Dalili nyingine ambayo unasalitiwa au dalili inayoonyesha usaliti katika mahusiano ni hataki kujishusha au kukuomba msamaha, na hata akiomba si kwa kumaanisha, ni ili mradi tu, hataki kukubali makosa. Yaani anafanya tu kilimradi. Wewe kama ni mgeni katika chaneli yetu, basi bonyeza subscribe ili ujiunge nasi katika familia yetu, na tunaendelea kufundisha vipindi hivi kila siku. Ni dalili za usaliti katika mahusiano. Na wewe kama ni mgeni, basi usiache kusubscribe. Na hii sehemu ni ya 11. Kuna sehemu zingine ambazo tumezifundisha, unaweza ukaendelea kufuatilia. Haya, twende kazi. Health Life to You. Sasa dalili nimeshaizungumza tayari ni hataki kujishusha au kukuomba msamaha wakati akiwa anakosea, na hata kama akiomba msamaha si kwa kumaanisha, ni ili mradi tu. Umeona? Kwa hiyo hataki kukubali makosa. Utashangaa hata akiwa anakuomba msamaha, haya, nimekosea, nisamee sasa, naomba basi nisamee, nisamee basi yaishe. Umeona? Misamaha hawaombi hivyo. Msamaha huwa hauombwi hivyo. Umeona? Lakini mwanzo alikuwa akikukosea anajutia, anajutia, yani kinamuuma sana ndani yake, anaona aise, naomba unisamehe, yani anajutia kabisa kwa ndani. Lakini sasa kadri ya siku zinavyokuwa zinaenda mbele, kadri ya siku zinavyokuwa zinasonga mbele, unashangaa yani akikosea ni safi tu, nitakuja tu niongee naye, kwani ni sawa tu. Sasa unatakiwa ujue kabisa kwamba hii ni dalili kwamba unasalitiwa. Maana yake ni hivi, heshima yako imeshaanza kufa, imeshaanza kupungua, kashaanza kukuondoa ndani ya fikra zake. Ila yupo mtu ambaye anajishusha akiwa anamuomba msamaha. Yupo mtu ambaye anapeleka hisia zake kwake, anapeleka heshima kwake. Umeona? Yupo mtu pengine wewe usimjue, lakini yupo. Ehe, na unapoiona hii unatakiwa uwe makini tu katika kufanya uchunguzi. Fanya uchunguzi kwa umakini. Fanya uchunguzi kwa umakini, itakusaidia sana. Na endapo utakuja kuubaini ukweli, itakusaidia wewe kuchukua maamuzi. Itakusaidia sana wewe kuchukua maamuzi, kwa sababu hapa mara nyingi huwa yuko tayari kwa lolote, kwa sababu hataki kukuomba msamaha, hataki kujishusha. Hata kama ukichukua reaction yoyote, ukireact kwa namna yoyote, yeye yuko tayari. Yani yuko tayari kwa lolote. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini sana. Na unapokuja kuibaini sasa, unapokuja kuibaini hii dalili, fanya uchunguzi. Ukifanya uchunguzi itakusaidia. Health Life to You. Usiache kuandika ujumbe wote pale, pengine yalishakukuta, tuandikie comment ili tuone, na mimi pia nitakujibu. Lakini pia usiache kushare ujumbe huu kwa mtu, pengine labda ni mpenzi wako, ili na yeye ujifunze na yeye, usijifunze peke yake, ni peke yako, na yeye pia ajifunze. Umeona? Lakini pia unaweza ukashare kwa rafiki yako, unaweza ukashare kwa mtu yeyote, ili na yeye aweze kupata maarifa haya. Na vipindi vinaendelea, dalili zinazoonyesha usaliti katika mahusiano. Health Life to You.